Langu naitwa Paul Robert, mwana wa Prophet Cornelius. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema. Pia ninapenda kumshukuru Mungu, ni karibia mwaka na nusu sasa toka ameniponya vidonda vya tumbo. Mpaka sasa ni mwaka na nusu. Namshukuru Mungu sana.
Mshangilie Yesu kwanza kwa uponyaji huo. Wewe unayosikia ushuhuda huu au unayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, kupitia ushuhuda huu leo ni mwisho. Karibu.
Nilikuwa natumia dawa sana kutokana na vidonda. Kwa wale wenye vidonda vya tumbo nafikiri wanaelewa jinsi vinavyosumbua, lakini tokea baba alivyonipa maji ya uhai, nilipotumia nikamaliza, nilipona kabisa.
Mshangilie Yesu. Anasema kupitia maji ya uhai, living water, baada ya kutumia amepona kabisa. Hebu mshangilie tena Yesu, wewe unayeamini. Amen. Karibu.
Lakini pia nakumbuka wakati mmoja nilienda na baba mlimani. Wakati huo tunapanda mlimani na baba, katika maongezi baba aliniambia, hivi po unaonaje ukawa na nyumba sasa hivi? Mimi kiukweli akilini mwangu sinaga wazo, nilikuwa sina hilo wazo la kujenga. Lakini baba aliponiambia hivyo, nikamwambia wakati ukifika nitajenga. Baba akaniambia wakati gani sasa? Wakati ndo huu. Nikamwambia na iwe hivyo. Basi tukaendelea na safari, tukafika mlimani, tukafanya maombi sana. Wakati tunashuka, nikiwa na Mama Karen aliniambia siku zote ukipanda mlimani ukishuka huwa kuna kitu Mungu anafanya.
Amen.
Wakati huo tumeshuka mlimani, nimefika nyumbani, katika moja na mbili kuna dokta fulani namfahamu, akasema, unajua nina kiwanja mahali lakini sina mpango wa kujenga wala sina mpango wa kukiuza, kipo tu. Na kila ninapoenda kwenye hicho kiwanja watu wengi sana wananilazimisha niwauzie, lakini mimi roho yangu imekataa kabisa kukiuza. Nikamwambia kwa hiyo sasa, akaniambia basi kama utakihitaji wewe niambie tu utanipa shilingi ngapi, mimi nitakuachia hicho kiwanja. Yeye mwenyewe hakuniambia bei, ila akaniambia mimi nijichagulie mimi mwenyewe bei.
Amen.
Ni muujiza kwangu kwa sababu mimi wakati baba ananiambia kwamba una mpango gani, mimi niliona tu kama sikuelewa, kwa sababu nilikuwa sina mpango huo kabisa. Nilikuwa najua nitajenga lakini sio leo. Sasa wakati narudi nyumbani, tumeshashuka kwenye mlimani, ndo nakutana na shuhuda kama hiyo. Mtu anakuambia tu wewe fikiria utanipatia shilingi ngapi. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaendelea na utaratibu wa kupata hicho kiwanja.
Wapi makofi yako? Ingekuwa mimi ndio wewe ningeshangilia zaidi. Ingekuwa mimi ndio wewe ningeshangilia zaidi.
Kwa majina naitwa Magori Madaraka, ni mtoto wa Papa MGP. Kwa upande wangu nampenda kumshukuru Mungu kwa sababu wiki hii amependa kunishangaza.
Amen.
Kwa takriban nilikuwa nikimshirikisha baba pamoja na Pastor Godi kutokana na lile hitaji ambalo nilikuwa nikilihitaji. Lakini katika wiki hii kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, amini kuanzia Jumatatu na Jumanne, katika zile ibada mbili za maombi, baba alipenda kuprofeti kitu kimoja kwamba wiki hii haitaisha, kila mmoja atapata kile ambacho anakihitaji.
Amen.
Kiukweli namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni juzi, mida saa 11 ilikuwa ndo tunakaribia kufunga pale sehemu ambako ninajishughulisha. Ninashangaa nikaitiwa mkataba, na kitu hicho ambacho nilikuwa nikikitegemea tangia nilipoanza pale. Na ule mkataba ulikuwa unasoma kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka na kuendelea. Lakini namchoshangaza na Mungu namchomshangaza zaidi, ule mkataba umeandikwa tarehe 1 lakini nimekabidhiwa tarehe ya Ijumaa. Kiukweli ni Mungu pekee ndiye ambaye namshukuru kwa hilo.
Haleluya. Ongeza makofi tena. Mungu wa madhabahu ya MGP ni Mungu anayejibu, ni Mungu ambaye anasema na anatenda.
Kwa majina yangu naitwa Glory, ni mwana wa madhabahu hii. Kipekee niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya neno la kinabii ambalo baba aliliachilia wiki hii, akasema kwamba wiki hii Mungu ataenda kufanya kile ambacho umekuwa ukikihitaji na ukikisubiri kwa muda mrefu.
Amen.
Na mimi niko hapa mbele yenu kumshuhudia Mungu, maana nimemuona akifanya katika wiki hii. Nilipitia changamoto kidogo kwenye biashara, nikawa nimefunga kwa muda.
Nikawa sasa nimetafuta sehemu nyingine, lakini sasa nikawa na uhitaji wa fedha fulani kwa muda mrefu ili niweze kukamilisha, niweze kuhamia hiyo sehemu nyingine. Lakini nikawa nimefanya kwa sehemu, lakini hiyo sehemu ambayo ilikuwa imebaki ikawa imechukua muda mrefu sana. Nimekaa muda mrefu sana, najiuliza Mungu wangu napata wapi pesa? Lakini wiki hii Mungu akanitendea muujiza. Nilikuwa tu nimekaa, dadangu akawa amenipigia simu, hivi umesema unahitaji nini na nini, umebakiza sehemu gani? Nikawa nimemuelezea. Nikawa nimemwambia sister, yani sina hata hela ya kula, nitumie basi hela. Akaniambia sawa, ngoja nikitoka nitakutumia. Ametoka ile hela ambayo nilikuwa nimemwambia nini na nimekuwa nina yani ya biashara ambayo ninahitaji. Ametoka akawa amenitumia. Nilimuomba hela ya kula lakini akawa amenitumia na hiyo nyingine.
Amen.
Kwa hiyo nikashangaa, nikamwambia sister hujakosea, maana naelewa na yeye hali anayopitia. Nikawa nimemshukuru sana Mungu wiki hii Jumatatu. Kwa hiyo akawa amenitumia. Nimekaa kidogo, sister yangu mwingine akanipigia, akaniambia wewe mbona unatumia hilo unakuwa kama hauamini amini vile. Nikamwambia sasa Mungu katenda, sikutegemea, yani nilikuwa sijategemea kabisa kama ningeipata kwa njia hiyo kirahisi hivyo. Akaniambia hiyo sehemu iliyobaki na mimi natoka naenda kukutumia. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa sababu imechukua muda mrefu kidogo, imechukua muda mrefu kidogo kutoka kwenye hiyo eneo ambalo lilikuwepo. Na kwa urahisi hivyo wakawa wamenitumia hiyo pesa, na namshukuru Mungu nimefanikiwa kuifika hiyo hatua ambayo ilikuwa inaniumiza sana kichwa. Na ninaamini kabla ya mwezi huu haujaisha mambo yote yataenda kuwa sawa. Kwa hiyo niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa hilo.
Ongeza makofi zaidi.